Niwaita mara moja. Kizigo hapa tayari kashamaliza masomo yake na amehitimu, na kama tunavyojua tumempongeza kwa sababu tayari ni tunasema ni degree holder. Kwa hiyo kwenye familia
Haya, meanza tena, sogea huko wewe. Sogea upande huo. Ehe.
afadhali umekuja pia kwa sababu wote tumetimia.
Shida manake hapa si tukitana lazima kuwe na shida, kuwe na changamoto.
Hakuna shida yoyote.
Ai, familia kai imepewa laana rafiki yangu. Baba alikuwa hapendi vikao hata kidogo. Ehe.
Lakini sisi vikao ndo mpaka leo vimetufikisha hapa.
Nani anaoa?
Hakuna anayeoa.
Tumsikilize kwanza blaza hapo.
Nani kampa mtu mimba?
Yeah.
Sasa nani aliyempa mtu mimba?
Msikilize brother kwanza.
Haya, haya, tusikilize.
Tulikuwa tunamalizia na uzuri amekuja.
Nyinyi mmepika hiyo? Mmepika?
Shakula bwana nanga bwana.
Ah, hamjabakisha chochote. Ah, nimeongea tu. Si mambo ya kula sasa mtu hawezi kuongea mpaka yani kama mimi nina njaa nasemea wapi sasa?
Nani? Tunaongea vitu vya maana basi hapa.
Kwa hiyo mimi njaa yangu nife.
Wewe sheria ulisema mtu akiondoka asiwekewe msosi.
Nife mtu sijala nife. Sawa, haya zungumzeni sasa, mtu akauke hapa mseme katupiwa jini.
Msikilize brother.
Hapa mada kubwa tu mimi niende moja kwa moja kwenye lengo.
Eh.
Ni kwamba tunatakiwa tuangalie namna ya kupata pesa kwa ajili ya kumsaidia Kizigo ambaye amemaliza degree yake ili aweze kupata aidha kitu cha kujiajiri au tuone namna gani ambayo tunaweza tukafanya tutafute mradi wa familia ambao yeye atausimamia, kwa sababu mwenzetu kabahatika amesoma amemaliza degree yake vizuri kabisa. Kwa tuone
Unajua wenyewe unaweza kuwa mkubwa alafu ukawa huko sawa. Wewe mzee ndio umeita watu kabisa kwembe message yako kubwa ile kwenye grupu hapa tukutane kutane kwa sababu ya kumsaidia Kizigo. Kizigo anasaidiwa toka anasoma. Sasa hivi amepata degree amemaliza, tumsaidie tena sisi.
mdogo wetu wa mwisho huyo.
Aya, hapo mnalemaza. Afu kumbukeni mtoto wa kiume huyu. Huyu wa kiume huyu. Kama kuna namna mnamtengeneza je kwa anko, shauri yenu.
Ah, sasa nanga hapo ubaya uko wapi?
Nawaambia mimi nakosea wapi? Ah, ubaya upo.
Sasa hapo ubaya uko wapi?
Huyu mtoto wa kiume anatakiwa akutane na kashikashi na mapambano ili ajue wanaume wanapambana vipi.
Ubaya uko wapi? Ehe.
Akiambiwa maisha magumu ajue, akisema mtu hana ajue. Yaani mtu kasomeshwa na hela yeye ajue zinakopatikanika wapi. Limefika mpaka chuo anapata degree, ajue hela zinapatikana wapi, anakula asubuhi, mchana, usiku. Bado kwenye maisha yake tena tunamtengenezea sisi. Ah bwana, mimi hapo sitoi hata mia.
Sasa sisi wakubwa
Sasa hiyo mia unayo.
Mimi nawaambieni hivi, kwenye michango yenu mnaoweka sitoi hata mia.
zake.
Hiyo hela unayo wewe ya kutoa, kwa sababu sisi hatutaki utoe wewe.
Na
Wewe hela hiyo unayo ya kutoa, unaosema utoe.
swala sio kwamba nitoe mimi. Mimi hapa nilichokuwa nasema labda kama nyinyi mmekaa tungezungumza vile vyumba viwili vilivyokuwa vinamsomesha huyu bwana virudi kwenye familia.
Ipi?
Sisi viendelee kwenye mgao mwingine.
Hivyo vyumba viwili tulisema ni vya Kizigo. Kwa hiyo
Ndio virudi sasa huku.
Kwani mimi si sehemu ya familia?
Wewe ushamaliza.
tutakusanya kodi.
Huyu bwana tulitoa vile vyumba kwa sababu wewe vikuendesha chuo.
Mimi sehemu ya familia lakini
Chuo ushamaliza, unatakiwa upambane, ujue maisha yakoje, kaa mtaani upambane na maisha yako.
Huwa analeta vurugu.
Haya basi, swala la mwisho, nani mkubwa wa hii familia?
Rudisheni wewe. Ila vyumba vile vyote vyetu, si mali ya baba? Kwani vile umejenga wewe?
Sasa mali ya baba kwani si vilikuwa vina mgawanyo?
Ah, ule mgawanyo.
Sasa mimi nasema hivi kwa kufupisha. Maana naona kuwashirikisha hakuna chumba
Vile vyumba kwanza virudi. Vyumba vile virudi.
Sikiza blaza kwanza.
kinachorudi hata kimoja. Vile vyumba viwili vyote kodi yake ya pale tutaikusanya ndani ya miezi 6. Huku Kizigo akiwa anafikiria nini atakachokifanya.
Afikirie nini mtu? Kwa nini mnasema mtu afikirie?
Huyu analeta vurugu, mimi nilikwambia na huyu analeta vurugu.
Huyu anafanya nini? Ah, wewe ufikirie. Bwana nisikilizeni.
Ah.
Mimi nasema hivi, bwana wewe hujasoma, hakuna mtu aliyosoma.
Nanga. Nanga, nanga. Nanga.
Huyu kapata hiyo degree yake akatafute kazi.
Nanga. Tunaomba utupishe basi sisi tuendelee na kikao. Wewe ondoka.
wewe utatoa
Sawa.
Nanga.
matokeo.
Au basi niongee mimi siongee chochote basi. Ongeeni mimi siongee chochote. Maana mimi sina tabia mbaya.
Kwa hiyo umeshaelewa. Kwa hiyo vile vyumba vya uani vile viwili sisi tuta
Hapo.
Virudi kwanza kwenye familia au basi.
Mtoe bana huyu.
Mimi hapo sichangii tena.
Ah.
Ila vyumba vingerudi kwenye familia.
wewe nisikilizeni, sawa? Tutakachokifanya sisi ni kwamba vile vyumba viwili kwa kuwa vilikuwa viathiri chochote, kwa sababu hiki nimeshaamua ambacho
Hivyo viwili vingerudi kwenye familia.
Ah, shemu kama shemu.
Oh, mambo mzima, kumekucha.
Poa mzima. Eh, bwana naona kumekucha hapa.
Na mimi mwenyewe pilika pilika hapa, si unajua tena mambo ya usafi.
Ah, wewe lazima vitu kama hivyo. Eh, bwana.
Mhm. Basi poa, mimi nipo hapa.
Haya.
Ah.
Salama.
Nikukute ndani huko sebuleni, ingia.
We. Nani uende ndani yani bila hata kuuliza?
Nenda ndani sebuleni nitakukuta.
Akafanye nini? We dada wewe.
Akafanya nini? Wewe usinipande kichwani nimekwambia. Ingia ndani nikukute sebuleni.
Dada, hivi unajua unachokwenda kukifanya ni hatari wewe.
Alafu wewe ndakuja kufanya kitu kibaya ambacho hutosahau katika maisha yako. Sijui unanielewa?
Lama umeanza kunizoea.
Tusipandane kichwani.
Yaani unataka mpaka malaya ndani nikuchekee, sio?
Wewe si unajifanya chizi?
Wewe unajifanya kiburi, mwenzako jeuri ile vibaya mno. Sasa kwa taarifa yako, ndo kwanza tunaanza.
Mimi sikubali na kumtoa mara yako ndani huko.
Wewe nitakupiga makofi, nitakupiga makofi, nitakupiga makofi.
Kwa sitaki, mimi sikubali. Sikubali. Ipo na nini wewe Rama lakini, eh? Hata kama nakukosea ndo niletee malaya ndani. Rama! Rama, fungua mlango. Rama, tuonyeshana jeuri, si jeuri. Sasa kwa taarifa yako unachokifanya mimi sio kwamba siwezi kufanya. Wewe umemwaga mboga, ngoja nimwage ugali mimi. Ninaanza kufanya hapa hapa nje na mwanamume yeyote yule nayemtaka. Tena nitaanza hapa nje na ndani nitaingia naye na una la kunifanya. Sasa subiria, wewe unajikuta jeuri. Wewe unajikuta jeuri, unajiona mwamba. Ehe, kaka, kaka subiri. Subiri hapo kaka. Subiri tena unafaa kwa matumizi kabisa. Naomba
Umesikia? Kaka wana ugomvi, mke wa mtu ana ugomvi. Wewe ungeenda. Wewe umeshinda.
nakaa hapa nje kumsubiri. Yaani namsubiri na wewe mara yake niwaonyeshe shughuli. Hapa hapa nasubiri.
Hasira zako ungezimaliza vile vile kama ulivyosema huko.
Ah, na wewe jirani naomba usinichanganye. Tena usinivuruge. Sawa eh? Nyinyi ndio wale wale mnaokaa vijiweni mnaanza ku kama niache.